Bwana, ule usiku wa deni au kawii kucha, ndivyo ambavyo tunaweza kusema namna hiyo kutokea hapa Rock City, Mwanza, Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli, shughuli ni nzito mno. Young Africans wakiwa na jambo lao kubwa la kutambulisha namba 6. Ni nani huyo? Watu mengi wameyazungumza, mengi wanaendelea kuyazungumza, lakini sisi kutokea huku Mwanza bwana, tumepata taarifa za ndani kweli kweli. Anaitwa Ngoma. Hii inaweza ikawa ngoma kubwa kweli kweli kwenye dimba la kati la wananchi. Anatokea wapi? Records zake ziko vipi? Basi ungana nasi bwana ili tukupatie hii big surprise kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Uwe nasi tu sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Corit. Bati Corit bwana, ni kampuni bora kweli kweli ya mabati inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili tukupatie kitu kizuri bora na bomba. Tunasafirisha kwa gharama zetu popote, au pige simu nambari 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Godfrey Mlanjize, uko vizuri kaka?
Yes, niko vyema kabisa,
Bwana, uzima upo na hulalamiki.
silalamiki kabisa. Niko fiti kalikiti ya wenyewe wanasema hivyo.
Okay. Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Bwana, taarifa zinaeleza kwamba Young Africans leo saa 5 usiku, tarehe 1 ya mwezi wa 8, wanakwenda kutambulisha surprise ama wachezaji wa kimataifa wawili. Tunaye mmoja hapa, mwingine tutakuja kumpiga pia na Steven Mapunda Grincha.
Yeah.
Tuanze na namba 6.
Yeah.
Fundi kweli kweli, anaitwa Ngoma. Yes.
Anaitwa Fred Duval Ngoma.
Ndio. Huyu ni mchezaji wa aina gani Mlanjize?
I say, Fred Duval Ngoma nimemtizama na kuna kitu mimi naitwa jicho la Passmaster Scout Report.
Yes.
Kwenye scout report ambayo nimeipata kwa Fred Duval Ngoma ni kiungo pase wa katikati.
Yes.
Sawa sawa, eh?
Okay. Yeah.
Kwenye viungo kuna viungo aina kuu tatu, hasa kwenye kiungo wa chini.
Ndio.
Kuna a defensive midfield. Hawa huwa wanatumika zaidi kwenye kuprotect the backline.
Okay.
Alafu kuna a holding ama tunaita a deep line playmaker ambaye huyu anaanzisha mashambulizi ama anaifanya timu ianze kucheza kuanzia chini.
Yeah.
Lakini kuna mwingine anaitwa a box to box midfield.
Midfield.
Sasa hawa wote viungo watatu kwenye viungo namba 6, hawa wote huwa wanacheza katika muktadha tofauti tofauti, hasa kwenye kiungo.
Yeah. Yes. Okay.
Sasa nilivyomtizama Fred, sio kiungo ambaye anahitaji asimame yeye mwenyewe as a single pivot.
Yeah.
Maana yake ni nini? Maana yake anahitaji kiungo mwingine ili yeye afanye shughuli zake ambazo mara zote huwa anazifanya, kwa sababu anahusika kwenye box la ulinzi, lakini pia anahusika kwenye box la ushambuliaji. Sawa sawa.
Okay. Yes.
Kwa kwenye ulinzi unakuta yuko vizuri, lakini kwenye ushambuliaji yuko vizuri. Sasa ukiwa na aina ya kiungo ya Fred, manake unahitaji double pivot pase na wala sio single pivot.
Vizuri pia. Yeah. Pivot. Kabisa. Pivot.
Double pivot manake inamsaidia yeye kutengeneza ama kumpunguzia majukumu ambayo yeye mwisho wa siku anasaidia majukumu zaidi ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji, okay.
Ndio maana nimesema ni kiungo hasa wa kati, naita a central midfield.
Yeah. Midfield.
Ingawa pia hawa wachezaji huwa wanaweza wakacheza kama kiungo mkabaji.
Yeah. Mkabaji.
Rejea kwa Mudathiri haya, ni kiungo wa kati huyu. Rejea kwa Duke Abuya, ni kiungo wa kati huyu. Lakini hawa pia huwa wanatumika kama viungo wa wakabaji.
Yeah. Wakabaji.
Lakini matumizi yake Huwa yanakujaga kuwa tunazungumzia yanakuwa wazi ama vulnerable pale ambapo wapinzani wataamua kuonyesha madhaifu ya kutumia kiungo wa kati bila kuwa na kiungo pase mkabaji.
Yes. Yeah. Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo Fred Ngoma kwangu mimi wamempata kiungo ambaye ni mzuri, nimeona ni mzuri kwenye kuboss midfield.
Yes.
Maanake ukiwa naye ana uwezo wa kudictate tempo ya mchezo, ukiwa naye ni press resistance, anaweza akatoka kwenye pressure ya watu wawili ama watatu. Manake ni kiungo ambaye anaweza akatumika kwenye transition phase wakati wameplesiwa Young Africans, yeye anatoka kwenye ile pressure, then akishaivunja tayari wameshavunja mstari mmoja wa ulinzi na umeshasababisha eneo la upinzani limekuwa wazi.
Wazi, okay.
Kwa hiyo hizo ndo nimeona strength zake kiufundi, lakini pia ni pasa mzuri. Tunazungumzia a dictating tempo midfield, lazima uwe na uwezo wa kupiga pasi vizuri.
Vizuri, okay.
Nimeona ana uwezo wa kupiga short pass, nimeona ana uwezo wa kupiga diagonal pass vizuri sana, lakini kwenye jicho la Passmaster Scout Report nimeona pia ana uwezo wa kupiga zile tunazungumzia penetration pass kwa usahihi zaidi.
Pass.
Vertical pass anazipiga vizuri sana, lakini anazipigia kuanzia wapi? Akianza kupiga pasi zake anakuwa anapiga kuanzia mstari wa katikati juu.
Yeah.
Manake akianza kupiga hizo pasi kuanzia mstari wa katikati juu, manake kuna protection ambayo anahitaji mtu wa ziada ambaye anaweza akaa anamsaidia kutimiza majukumu ambayo yeye mwenyewe binafsi anakuwa hayatimizi.
Hayatimizi, okay.
Kwa kwangu mimi Young Africans kama wamempata huyu, it's fine.
Yeah.
Ni kiungo mzuri zaidi kwenye eneo la kati kati, lakini Cisco bado naona kwenye type ambayo Young Africans wanamuhitaji kiungo a holding midfield kama Khalid Aucho,
Kati. Yeah. Aucho. Yeah.
bado hawajampata kwa Fredi Ngoma,
Ngoma.
bado hawajampata kwa Fredi Ngoma.
Hawajampata. Kwa Fredi Ngoma.
Ni kiungo mzuri yani kiungo mzuri sana, lakini tunapozungumza tukumbuke amekuja hapo Mohamed Damaro, si ndio?
Yeah. Yes.
Mohamed Damaro it's more like defensive midfield, lakini bado kashindwa kufanya kazi ambazo alikuwa anafanya Khalid Aucho.
Fred.
Amekuwepo Musa Bala Conte.
Te.
Musa Bala Conte unavyomuona Fred Ngoma ni central midfield zaidi. Anahusika kwenye box la ulinzi, anahusika kwenye box la ushambuliaji, ila kuna muda alikabidhiwa box zaidi ya la ulinzi.
Mshambuliaji. Ya ulinzi.
Sasa wachezaji kama hawa huwa asilimia kubwa anayehama kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, manake kiufundi ama kimbinu akihama tu, manake kunaweza kukatokea madhara ambayo yanaweza wapinzani wakapitisha pale pale ambapo wewe umehama.
Yeah. Umehama.
Lakini ukiwa na kiungo design ya holding midfield ama a defensive pure midfield kama Khalid Aucho, kama Mohamed Damaro, kama ingawa pia Mohamed Damaro huwa anahamahama, kama Yusuf Ali Kagoma, ni viungo ambao asilimia kubwa wanakuassurance ulinzi kwenye eneo lako la nini la kiulinzi.
Ali Kagoma, yes. La kiulinzi.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans wamepata kiungo mzuri, lakini sio kiungo namba 6.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumekuletea hiyo namba 6. Subiri saa 5 usiku Young Africans watafanya nini? Atakuwa what a player ama shughuli itakuwa nzito kweli kweli. Mimi naendelea kusema mwaka huu ile mama kukatiza katiza pale Jangwani huende kapigwa full stop. Mimi sina la ziada, nikwambie tuendelea kutufuatilia, lakini pia endelea kuselelea matangazo jadidi kutoka hapa Mwanza, Tanzania. Tutakuwepo hapo kwa siku kadhaa kwenye maonyesho pia Nane Nane. Tunakukaribisha kwenye viwanja vile vya Nyamongolo kwa ajili ya kupata bidhaa za Banko, hasa magodoro mazuri bora na bomba. Sina la ziada, itosha kusema wailika masalam.